Maneno yangu mimi na Mwende. Si mimi nilikuwa naongea naye hadi alikuwa amekubali kwenda kupika chai kikombe moja.
Siku yake ya off.
Eh.
Kwa nataka kufanyisha mtoto wenyewe kama punda kwa nyumba bila kupumzika.
Punda gani kupika chai kikombe moja, gavana? Kikombe moja tu peke yake aniwekee hapa. Ilikuwa inamfanyisha kazi gani?
Kazi yako ni gani? Mimi nauliza wewe ukifanya nini?
Wewe unanilipa?
Wewe ni kukaa tu hapa.
Unalipanga Mwende basi. Unanilipa mimi?
Wewe sio bibi yangu.
Unanilipa? Wacha kuniambia bwana bibi unanilipa.
Wakati umeenda hapa nani alikuwa anafanya hiyo kazi?
Nakuuliza swali, unanilipa? Mwende sana analipwa. We, usijaribu kuniletea wewe gavana hii.
Na hebu kwanza amka ende unipikie chai, mimi nataka kutoka sasa hivi.
Eh, na usijaribu kunicommand. Hiyo chai naenda kupika mwenyewe kama nataka.
Na enda uipike.
Usiniletee ama unless nikipika hiyo chai unanilipa.
Enda upike chai mwenyewe. Mimi nimekwambia kutoka enda upike chai sasa.
Naenda kupika hiyo chai lakini usinicommand.
Sawa, wewe pika tu kelele zako hivyo lakini uipike.
Unapendanga kuingilia maneno ya wamama na hiyo mgongo yako imeshikana na mabega.
Si kama unajiamini kataa kuipika uone. Kataa kuipika uone. Kama unajiamini.
Na utanifanyia nini gavana? Utanifanyia nini?
Na si ukatae kupika uone venye nafanya.
Naweza kataa kupika, utanifanyia nini?
Haya, pika wewe, kataa uone.
Eh, wewe usiniletee wewe. Unakuanga na mdomo, mdomo kama mwanamke.
Pika tu ya kelele yako na uipike. Eh? Yaani wewe kwa hiyo nyumba tu ni kukaa tu, unasumbua tu mtoto wenyewe kila mara.
Na msumbua mtoto wenyewe ni mtoto wako.
Mimi nimekwambia kama unajiamini si ukatae kuipika. Tuone nani mwanaume kwa hii nyumba. Na hiyo mayai uniboilie vizuri venye Mwende huwa ana boil. Ah, wewe una boiling saa nyingine sijui na kaji una boil.